Wakati Tanzania tukiendelea kuhuzunika kutokana na madhara yanayotokana na mafuriko kwa wakazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam, hii imekuwa tena si jambo geni katika mambo ya mafuriko, madhara yanayotokana na mafuriko, kwa Kiingereza tunasema floods. Hii imetokea katika mji wa San Diego, California nchini Marekani, pale ambapo na wao pia wamekumbana na kadhia hii ya mafuriko. Unaambiwa katika eneo hilo mafuriko makubwa yaliyotokana na mvua yenye upepo pamoja na radi iliweza kuangusha miti, kusomba magari yaliweza kupelekwa na maji, nyumba pamoja na majengo mengine yaliweza kuharibiwa kutokana na mafuriko hayo ambayo yaliwaacha wakazi wa maeneo hayo wakiwa hawana maeneo mazuri ya kuweza kuishi, hivyo kuweza kupokea kwa masikitiko makubwa changamoto hii ya mafuriko ambayo yameukumba mji huo wa San Diego, California nchini Marekani. Unaambiwa kwamba gavana wa eneo hilo ambaye anaitwa Gavin Newsom, yeye kupitia vyombo vya habari na idara maalum mambo ya dharura aliweza kutoa taarifa kwamba eneo la San Diego kumekuwa kuna changamoto hiyo, hivyo amewataka wakazi wa maeneo hayo kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho wana experience changamoto hii ya ugumu wa mazingira kutokana na mafuriko ambayo yamelikumba eneo hilo, na kuwataka watu kuwa watulivu na kutozurura hovyo. Yani kama hauna safari ya muhimu, basi hakikisha kwamba unakaa eneo ambalo ni salama kwako na kutosababisha madhara kwa wengine. Hii ni kutokana na kwamba mvua zinaendelea kunyesha, radi, upepo na madhara yaweze kupungua. Hivyo hakikisha kwamba unakaa eneo ambalo linakuwa ni sahihi kwako na ni salama pia. Hii ni kutokana na kile ambacho amekizungumza Governor Gavin Newsom ambaye pia ni kiongozi kutoka katika jimbo hilo la San Diego, California. Sasa kipengele ni kwamba watu wamekuwa wakipata changamoto ya mafuriko na kukaa maeneo ambayo yanakuwa ni makorofi. Kipindi ambacho ni cha kiangazi, changamoto kama hii inakuwa sio kubwa sana kwa sababu mafuriko yanakuwa hayapo, lakini kipindi ambacho ni cha masika, mvua zinanyesha, mafuriko yakitokea ndio watu wanashtuka sasa kwamba eneo hili kumbe sio sahihi. Na hii ni Marekani. Sasa kuja kwetu Bongo, changamoto hii pia tumekumbana nayo kama ambavyo nilisema pale mwanzoni, eneo la Tegeta pale Dar es Salaam, mafuriko yamekuwa ni makubwa kabisa. Lakini pia tukija kwa upande wa jiji la Mwanza, nako mafuriko yamekuwa yakisumbua sana maeneo ya bondeni, watu wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana ya mafuriko kipindi ambacho mvua zinakuwa zinanyesha. Maeneo kama Mkuyuni, Mabatini ni maeneo ambayo yamekuwa yakikumbana na kadhia hii ya mafuriko. Ushauri kwa watu ambao wanaishi katika maeneo haya ni kuweza kusogea, kuhama kabisa katika maeneo haya ambayo yanakuwa ni makorofi na kuweza kuhakikisha kwamba wanaishauri serikali kuweza kuboresha miundombinu ili kuweza kuepukana na changamoto kama hizi za mafuriko, kwani majanga haya ni majanga ambayo tunaweza tukasema kuepuka, unaweza ukaepuka kwa kuweza kukaa eneo la mbali kabisa ambalo mafuriko hayawezi kufika, kwa sababu siku zote tunasema kwamba maji huwa yanafuata mkondo wake. Ukikaa bondeni sehemu ambayo maji yanapita, ikifika hatua ya maji kupita yatapita tu, haijalishi umejenga haujajenga, umeweka gari, umeweka nini, chochote ambacho kitakuwa kiko eneo hilo basi kitapitiwa na maji ambayo yanakuwa ni mafuriko. Hii ni taarifa ya mafuriko ambayo yametokea katika eneo hilo la San Diego nchini Marekani katika jimbo la California. Mafuriko yamekuwa yakipita sehemu tofauti tofauti duniani kutokana na kile ambacho dunia inakuwa ina experience. Mambo ya mvua haya ni mambo ambayo hayaepukiki, na mafuriko ni majanga ambayo yanaleta madhara kwetu. Hivyo kukumbushana, kuhimizana kuweza kukaa katika maeneo ambayo ni salama ni jambo ambalo tunashauriwa wakati wote. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Updates na news ya leo ni mafuriko haya ambayo yametokea huko katika jimbo la San Diego, California nchini Marekani. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Nyota Driving School. Hawa ni wabobezi ambao wanafundisha udereva wa vyombo vya moto. Hapa nazungumza pikipiki, bajaji, magari yote. Ili uweze kuwa dereva mzuri, basi hakikisha kwamba unafika pale Nyota Driving School ili uweze kupikwa na uweze kuwa mzuri, mbobevu, uweze kushindana katika soko la kimataifa, uweze kuwa dereva mzuri ambaye una vigezo vyote vya kukidhi ili uweze kuendesha gari na uweze kujiamini ukiwa barabarani. Hakika ukiwaona Nyota Driving School unakuwa mwamba barabarani na hautakuwa na changamoto ya aina yoyote ile. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Media, tumechangamka wakati wote.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.